Vijana wa kike na wa kiume wapatao 100 wanaoishi katika kata ya Chanika, manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam wameanza darasa la elimu ya biashara baada ya awali kupewa mafunzo ya stadi za kazi katika fani mbalimbali, hatua itakayowawezesha kuwa wajasiriamali waliokamilika. Victoria Robert anakuja kutupa taarifa iliyo kamili.
Mafunzo hayo yaliyoandaliwa na asasi ya Chagua Maisha ya Chama iliyoko eneo hilo la Chanika yanaendeshwa chini ya mpango wa shirika hilo kutoa elimu ya ujasiriamali kwa vijana walio nje ya mafunzo rasmi wa shule. Mkurugenzi mtendaji wa Junior Achievement Tanzania, Bi Mariam Ngoi, amesema itachukua mwaka mmoja vijana hao ambao wengi wao ni wasichana waliokatisha masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito, kujengewa uwezo wa kumudu shughuli za ujasiriamali.
Haya mafunzo, hichi kitabu nachokiona kina chapter 17. Tutakutana na ninyi mara 17, na katika kukutana na ninyi tutawapeleka pia sehemu mbalimbali mkaongezee ujuzi kwa kwenda kuangalia wale wanaofanya mapambo. Tutawapeleka angalau pale VETA wakaangalie wale wataalamu wa mapambo wanaofundisha pale, wajaribu kuwasaidia vitu vichache.
Tunafundisha elimu ya ujasiriamali na tunafundisha elimu ya fedha, lakini pia tunatoa elimu ya ujuzi wa kazi na kumfanya kijana awe bora katika kupata kazi na kuitunza kazi atakayoipata.
Awali, katibu mtendaji wa asasi ya Chagua Maisha Bwana Emmanuel Msingi alielezea kuwa vijana hao mbali ya kupewa mafunzo stadi ya kazi, pia wanaelimishwa kujiepusha na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, ambapo afisa elimu wa kata ya Chanika aliyekuwa mgeni rasmi akitoa changamoto kwa vijana hao kuhakikisha wanafikia malengo yao.
Kuna kwamba vijana hao tunafundisha hizi kozi zote, tukaona bado kuna tatizo la kujua mbinu za biashara. Sasa ili kufahamu mbinu za biashara au kufahamu kwamba nini ambacho wanatakiwa kufanya, kuwatambua wateja na kutambua fursa za kibiashara zilizopo, tukaona ni vyema tushirikiane na wenzetu Junior Achievement ili waweze kuwapatia mafunzo ya biashara ambayo yatakuwa ni ya mwaka mmoja.
Jitumeni zaidi, tumieni muda wenu mwingi kuwa na chama na kuendesha miradi ya chama kusudi malengo yenu ya baadaye yatimie, kwa sababu huwa tunaamini kwamba hakuna aliyezaliwa maskini, wote tumezaliwa matajiri, ila kutokana tuna changamoto ambazo tunakutana nazo baada ya kuzaliwa. Tutasikia huyu kasoma sana, huyu kashindwa kusoma, maisha magumu.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel.